Baraza la Usalama la UN kupiga kura kuhusu azimio la kuunda tume ya kuchunguza madai ya Russia kwamba Ukraine na Marekani zinatengeneza silaha za kibiolojia zinazokiuka mkataba unaozuia matumizi ya silaha za kibiolojia. Wiki iliyopita Russia ilisambaza kwa wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa taarifa yenye kurasa 310 iliyodai kwamba Ukraine inatengeneza silaha za kibiolojia kwa usaidizi wa jeshi la Marekani. Taarifa hiyo ilijumuisha malalamiko kwa baraza hilo chini ya kipengele cha 6 cha mkataba wa mwaka 1972 kuhusu matumizi ya silaha za kibiolojia. Aidha ilijumuisha muswada ambao unawezesha baraza hilo kuunda tume ya wanachama 15 kuchunguza madai hayo. Russia ilidai kuwa kuna maabara ya silaha za kibiolojia za Marekani nchini Ukraine kisiri. Ilitoa madai hayo siku chache tu baada ya kuivamia Ukraine Februari 24. Hata hivyo madai hayo yamekanushwa na wanasayansi, maafisa wa Ukraine, ikulu ya Marekani na vile vile makao makuu ya jeshi la Marekani Pentagon. Wanadiplomasia wamesema kuna uwezekano mkubwa kwamba azimio hilo la Russia halitapitishwa. Ili liidhinishwe sharti liungwe mkono na angalau wanachama 9 na kusiwe na hata kura moja ya turufu dhidi yake kutoka kwa wanachama wa kudumu ambao ni Marekani, Uingereza, Ufaransa, Russia na China. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alitaja kura hiyo iliyoitishwa na Russia kama kupoteza muda. Aliyapinga madai ya Russia kwa kusema ni uongo mtupu ambayo ni sehemu ya kampeni ya Russia ya kueneza taarifa za kupotosha na kuwafanya watu wasiangazie dhuluma ambazo wanajeshi wake wanafanya nchini Ukraine. Ameongeza kuwa madai ya Russia ni mbinu ya kuthibitisha vita vyake nchini Ukraine. Ukraine haina mpango wa silaha za kibiolojia. Marekani vile vile haina mpango wa silaha za kibiolojia. Hakuna maabara ya silaha za kibiolojia za Ukraine zinazosaidiwa na Marekani, amesema Thomas Greenfield. Balozi wa Russia katika Umoja Mataifa Vasily Nebenzia alishutumu Marekani kwa kufanya kazi nchini Ukraine ya kutengeneza vimelea hatari vinavyoua, ikiwemo virusi vinavyosababisha kipindupindu, tauni, kimeta na homa nyinginezo. Aliongeza kuwa nyaraka na ushahidi ambao maafisa wa Russia walipata ulidokeza jeshi linahusika katika shughuli hizo. Nebenzia aliliambia baraza la usalama kwamba katika kipindi ambacho jeshi la Russia limekuwa Ukraine, limekamata ndege zisizohitaji rubani yani drone, zenye uwezo kufanya mashambulizi ya virusi hivyo. Na pia wamepata nyaraka zinazohusishwa na utafiti wa uwezekano kusambaa virusi hivyo kwa kutumia popo na ndege wengine wa kuhamahama. Thomas Greenfield alipinga madai hayo ya Russia na kusema yanasikitisha kwa sababu nyingi ikiwemo, ikiwa wanyama na ndege wangetumiwa kusambaza virusi hivyo, basi hiyo itakuwa hatari kwa bara zima la Ulaya dhidi ya Ukraine yenyewe na kwa nchi yoyote ile. Mnamo Septemba mwaka huu nchi 197 wanachama wa mkataba kuhusu silaha za kibiolojia walikutana kufuatia ombi la Russia kujadili shughuli katika maabara ya kibiolojia nchini Ukraine. Hata hivyo ripoti ya mkutano huo ilisema haikuwezekana kupata maafikiano ya pamoja. Ukraine ina mtandao wa maabara ya kibiolojia ya utafiti na ufadhiliwa na Marekani. Husimamiwa na Ukraine kama sehemu ya mkakati wa kupunguza kitisho cha kibiolojia unaolenga kupunguza hatari endapo kuna milipuko ya maradhi, iwe ya kawaida au iliyochochewa na wanadamu.